Mtu mmoja katika watu wa vijijini ambaye anaitwa Zahir. Mtu huyu alikuwa kana yuhdi ila nabii sallallahu alayhi wasallam alhadiya, alikuwa anampelekea Mtume sallallahu alayhi wasallam zawadi kila alipokuwa anataka kutoka kijijini kwenda mjini ambapo ndio yupo Mtume sallallahu alayhi wasallam. Basi mara nyingi alikuwa akiandaa zawadi na mara nyingi alikuwa anaviandaa vile ambavyo mara nyingi mijini havipatikani. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema kuambia masahaba zake, inna Zahiran badiyatuna wa nahnu hadirun, Zahir ni mtu wetu wa kijijini, mtu wetu wa shambani, na sisi ndiyo watu wake wa mjini. Zahir ni mtu wa shambani, sisi ndiyo watu wake wa mjini. Anas anaendelea kusimulia, mara moja Mtume sallallahu alayhi wasallam alikwenda kwa Zahir akiwa sokoni, fahtadhanahu min khalfihi warajulu la yarah. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamkumbatia kwa nyuma Zahir, hali ya kuwa Zahir hamuoni aliyemkumbatia kwa nyuma ni nani. Zahir akasema, arsilni man hadha, hebu niachie, nani wewe? Yani wewe umekaa, unajua ile umesimama, hujui nyuma anakuja nani, alafu anakuja mtu tu anakuja anakushika kwa nyuma. Zahir akamwambia, hebu niachie, wewe nani? Baada ya hapo akageuka ili amwangalie nani anayemkumbatia kwa nyuma hapa mjini, wakati yeye anajijua wa kijijini. Mijini hapa hana watu wanaoweza wakafanya mapenzi na wakafanya mpaka yeye kuweza kumkumbatia. Alipogeuka akamuona kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Alipofahamu kuwa kumbe aliyenikumbatia ni Mtume, lakini kumbuka kashamwambia hebu niachie, toka bwana, wewe nani? Faja'ala yulziku dhahrahu bisadrihi. Zahir baada ya kugundua aliyemshika ni Mtume, akawa sasa ndiyo anaugusanisha kwa nguvu mgongo wake na kifua cha Mtume. Mwanzoni alimfukuza, baada ya kumjua kuwa ni Mtume akawa ndio anajisogeza ili ajibane zaidi kwa Mtume, kama vile pengine mtoto anapokuwa amemuona mzazi wake alafu anavyojibana zaidi kujisikia raha. Baada ya hapo Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema maneno ya utani kuwaambia wale ambao yuko nao, aliwaambia man yashtari hadha alabd, nani atamnunua mtumwa huyu? Lakini Zahiri hakuwa mtumwa, bali ni katika ule utani. Mtume anataniana na mzaha mzaha, anataniana na mtania Zahir, nani atamnunua mtumwa huyu? Kabla ya mtu yoyote kujibu, Zahir mwenyewe akajibu akisema, tajiduni ya Rasulallahi kasida, ewe Mtume, utanikuta mimi ni mtu wa hovyo hovyo, mtu wa kawaida dhalili tu. Nani anaweza kaninunua mimi mtu maskini? Najiuzia uzia tu vitu vitu hivi nimetoka navyo shambani, hata kununua sijanunua, labda nimeokota okota tu nakuja kuuza. Nani ataninunua mimi? Yani yeye mwenyewe alijishusha thamani, kujiona hana thamani. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, lakinnaka inda Allahi laista bikasidin, wa fi riwaya bal anta inda Allahi ghali. Mtume akamwambia, wewe sio mtu wa chini kama unavyofikiria kwa Mwenyezi Mungu, bali wewe ni mtu wa thamani kwa Mwenyezi Mungu.